God. Bible inasemanga kwamba amelaaniwa mtu mwenye kuna kitu kingine anatumainianga. Kuna mahali pengine macho ya moyo wake inakuanga. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, unaomba Mungu akubariki. Akitumia watu kwa kukubariki ni asanti. Akitumia njia zozote kukubariki ni asanti. Praise the Lord. Wale wanafanya biashara wanajua. Wanadamu wanaweza saliti wewe. Si naona mimi naonanga pale. Unakuta tu mtu alikuwa customer mtu leo amekuja na ameenda kwa ile nyingine. Na anakusalimia, ulioko Ngai akurathime. Na anabeba tu ile mpaka unashangaa. Hey, hakuna kitu nimemfanyia. Shida si yeye. Shida si shetani. Shida ni wewe. Wewe ni mtu wa kutrust customers wako. Wewe umeweka matu. Hata ndio maana unafika mahali unakuwa bitter na watu. Maana kuna wale watu wanakuanga bitter na watu. Anakuwa bitter na watu wamemnyang'anya customers, anakuwa bitter na watu ya kwamba wameenda kwa hakuna. Wewe ndio uliweka matumaini yako kwa watu. Lakini ukiweka matumaini yako kwa Mungu, umebarikiwa. Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Utatoa mazao yako kwa wakati wake. Season yako ikifika, Mungu atakubariki. Hakuna shida. Season yako ikifika, kile ambacho Mungu anataka uwe naye, utakuwa naye. Baraka zako zile Mungu anataka uwe nazo, utakuwa nazo. Fixing your eyes unto God. As we pray, as we fast, ng'oa macho yako kwa watu. Sema amen. Na unajua usipojifunza kwa hii njia yenye mimi nakufunza naye, Mungu atakufundisha the hard way. Akikupenda, anapitishanga mtu vitu anakufundisha the hard way. Na ni vizuri kutongojanga Mungu akufundishe the hard way, kwa sababu atakupitisha kwa vitu. Bwana asifiwe. Kupitisha kwa vitu. Hata watumishi wa Mungu wanapitishanga kwa vitu vya kuwatoa katika kutrust watu. Pitishwa kwa vitu. Bwana asifiwe. Watu wanakuja kanisani, wanarudi, wanatoka, wanaenda kwa ile ingine. Unaumia sana. Ha? Ninawalaani kwa jina la Yesu. Unasikia kama utawalaani lakini unashindwa sana hata nikiwalaani. Hawajanifanyia kitu. Unaumia na Mungu anaona bado hiyo kitu iko ndani yako. Anawaleta wale wazuri sana, anawang'oa tena anawapeleka pale. Na wanapitia hapa wakikusalimia. Pastor Ngai akumio. Ngai no arĩkũrathima. Ni nini Mungu anataka kufanya? Anataka kuua hiyo kitu ya kutrust watu, kuweka watu ndani yako, kuwa trust. Sasa wakati utakapotoka hapo uanze kutrust Mungu ndani yako, uanze kutumikia Mungu na kufix macho yako kwa Yesu. Hakuna hata utawahi kuwa bitter na anybody, hata utawahi kulaani anybody, hata utawahi kuwa na shida na anybody, utawabariki tu.